Kumdanganya mlokole, lakini sio mchawi. Maana yeye hakubali hivi hivi mpaka ajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposema nimeokoka, jaribu sasa, jaribu kweli, usiku anakuja. Kitungeme ngano yulu okokile. Kwa ni wazuri, amina. Wanatujua vizuri sana kuliko sisi tunavyojuana. Wanajua ni nani wa kiroho na nani muhuni mwigizaji. Wanawajua wachungaji wa kweli na wasanii. Kuna mtu amefika Acts of Apostles ile chapter 16. Kuna kitu nataka nikusie ili upate kuelewa. Waganga wa kienyeji hawa ni wazuri kwa sababu wanawajua watumishi wa kweli na ambao sio wa kweli. Haleluya. Labda aamue kupindisha tu, lakini hata ukimwendea mchawi ukamuuliza, hivi nisaidie mchawi, Katoro hii ina wachungaji wangapi wa kweli? Atakwambia, ataanza kukutajia makanisa, atakwambia kanisa lile na lingine na wewe yale unayoyajua, anakuambia hilo hamna, tunapitaga tu hapo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuanzia leo ujulikane katika ulimwengu wa roho kwamba umeokoka, kuliko kujulikana katika ulimwengu wa mwili.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatufuata,
la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida
aliyewapatia bwana zake faida kwa kuagua, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa
kwa kuagua, akamfuata Paulo na akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu
ni watumishi wa nani? Ni watumishi wa Mungu aliye juu,
aliye juu, wenye kuwahubiria njia.
wenye kuhubiri watu habari ya njia.
Akafanya hayo siku, lakini amen.
Akafanya hayo siku nyingi. Pigie makofi huyu mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanielewa sasa? Unaweza ukanielewa? Ni rahisi kumdanganya mlokole mwenzio kwamba umeokoka. Rahisi sana. Ni rahisi kunidanganya mimi ikiwa sijafunuliwa, kwa sababu sisi mpaka ufunuliwe ndio mjue mtu, au mfumanie kwenye kona. Maana mtu aliyeokoka huwa ana mipaka. Narudia tena, mtu ukiokoka unakuwa na mipaka ya kuishi. Kuna mambo hutakiwi kuyaishi kwa sababu umeokoka. Kuna tabia hutakiwi kuwa nazo kwa sababu umeokoka. Kuna matendo hutakiwi kuyatenda kwa sababu umeokoka. Sio kwamba huwezi, unaweza. Kwa mfano hapa na mke wako na jirani yako na rafiki yako, kwani huwezi? Bwana Yesu asifiwe. Si unaweza? Si unaweza hapa? Lakini ukiokoka hautakiwi. Kwa tukikuta umemshika mtu hapa, tunajua bado hujaokoka. Ndio tunajua, lakini shetani anakujua kabla. Sema amina nyingine. Unaweza ukanielewa sasa kwamba wachawi wanawajua vizuri watu waliookoka na ambao hawajaokoka. Waganga wa kienyeji wanayajua makanisa ya kweli na watumishi wa kweli kuliko hata watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivi? Mganga yoyote popote alipo huwa anakuwa ametawala lile anga. Kunakuwa na mipaka, wana mipaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Wana mipaka yao. Anaweza kuwa anatawala ubalozi, lile anga lote alishaliteka, alishachimbia beacon, alishachimbia kama wewe unavyojua kwenye mpaka wa nyumba yako. Wanapokuwa wametawala hilo eneo lote, sema amina. Anapoingia mtu aliyeokoka, Haleluya. Anaposimama mtu aliyeokoka, anga lote linavurugwa. Nguvu zao walizotandaza kwenye lile anga zinaanza kuharibiwa. Utendaji wa mapepo unaanza kukamatwa, mtu mmoja tu. Kwa hiyo mkiingia wawili, that's why nasoma Biblia, huyu mtu alikuwa na pepo la uaguzi, aliwapatia watu faida, lakini walipoingia wanaume walio na Mungu wa kweli, Mungu wa wapi? Sinasema wenye kuhubiri watu, Mungu aliye juu. Unajua kuna Mungu wa dunia hii, lakini kuna Mungu wa mbinguni. Yale mapepo yakajua hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unajulikana sana. Haleluya. Ikiwa unaangaliaga kushoto, kulia, unapiga konyagi, alafu unatafuta na jojo unafuta, alafu ndo unasimama kwenye kwaya. Sasa umekuwa kama kauzu. Kuna waimbaji ili acheze vizuri mpaka moto ichanike, anatoka kula amejidunga kwanza, amepiga bomba, alafu ndo anasimama kusoma. Ina maana aibu haipo. Pepo yanaelewa vizuri hapa, lakini hiyo haitoshi, yanamuelewa mmoja mmoja. Tunasikilizana vizuri? Kwa hiyo kuanzia leo nataka utembee unafahamu kwamba unajulikana sana katika ulimwengu wa roho.